Mfanyakazi wa wapi?
Very good. Kwa mfano, Arafat Haji tunamuona ni mfanyakazi wa taasisi ya sasa hivi ya PBZ, Benki ya Wananchi ya Zanzibar. Sio mfanyakazi wa Yanga. Na wajumbe wa kamati ya utendaji wengine, kila mmoja na shughuli zake. Kwangu mimi nina biashara zangu binafsi, ninafanya transport na kampuni inaitwa Camel Group, inafanya transport ya mafuta kutoka hapa Tanzania kwenda kwenye nchi jirani. This is my personal investment. Na bado jitihada za mimi kuendelea kufanya kazi nyingine ni nyingi. Mimi ni mtaalam kwenye investment na nafanya hiyo investment kwa muda mrefu, na GSM ni sehemu ya clientele ambayo nimekuwa nikihudumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hainizuii mimi kufanya kazi yoyote, na sio kitu ambacho ni dhambi na hakina uhusiano na kitu ambacho nakifanya kwenye Young Africans.
Kwenye technicalities, hiki ambacho alikuwa anakihoji Edo, msingi wake ni kwamba kama GSM ni moja kati ya watu ambao wanatumia huduma kutoka kwako, at the same time GSM ni mdhamini pia, mdhamini wa Young Africans, na wewe ni rais pia wa Young Africans, kwamba kuna namna ni kama kuna conflict of interest na kuna namna GSM na mtaalamu Engineer Hersi kunaweza kuwa kuna influence inatengenezwa. Ndio msingi wa hoja au swali ambalo alikuwa ameliuliza Edo.
Very good question. Na hicho hapo ndio nilipokuwa nataka sasa twende hapo. Kwa nini nataka sasa twende hapo? Kwanza kuna hao wazungu wamekuja na neno linaloitwa conflict of interest. Hem, define hili neno.
Yes.
Conflict of interest ni taasisi mbili zinazofanya biashara moja zikakutana kwenye biashara hiyo na kukawa kunalazimika kuwa kuna ushindani. Ndio maana ya conflict of interest. Yaani mimi nafanya kazi ya maji, Oscar anafanya kazi ya maji, halafu sasa hizi taasisi mbili zinazofanya same business zinatakiwa ziende zikacompete kwenye hiyo biashara. Sasa kinachoonekana pale ni kwamba ushindani sawa wa kibiashara ndio unaotakiwa. Na ukikosekana huo ushindani sawa unaweza kusababisha conflict of interest. Kwamba mimi niko kwenye upande mmoja nafanya decision na Oscar anauza maji na mimi nauza maji, alafu mimi niko kwenye board ambayo inatakiwa iapprove hiyo biashara ya maji.
Ya maji.
Umeshaona? Hapo ndo inapotokea bwana, jamani, engineer ana conflict of interest kwa sababu yeye anafanya biashara ya maji, Oscar anafanya biashara ya maji, lakini end of the day yeye anatakiwa afanye maamuzi kwenye hiyo biashara ya maji. Hapo ndo inapotokea hiyo conflict of interest. Sasa tuje kwenye Young Africans na nafasi yangu na GSM. GSM hana biashara inayoendana na ushindani ambao sisi tunaofanya kwenye football. Yeye anafanya biashara zake nyingine tu. Interest yake kubwa itakuwa anataka kutangaza bidhaa kwenye brand ya Yanga, ambayo ndio kilio chetu sisi Young Africans na football ya Tanzania inatafuta watu wanaoitwa sponsors.
Ni kweli.
Hicho ndo kilio cha mpira duniani, kwamba nani anakuja kuweka fedha kwenye football. Sisi yule hatumtem kama ni competitor wa biashara ya Young Africans. Sisi tunamuita kwa mikono miwili, njoo, njoo aje afanye kazi na sisi. Kwa hiyo if you have someone ambaye, kwa mfano mimi kama Hersi sasa nimekaa kwenye bodi ya Yanga, nikawa na influence ya kumleta mtu aje kufanya biashara na Yanga, maana yake sileti conflict of interest, naleta biashara.